Wanafunzi wa shule za upili katika kaunti ya Kwale wamefanya mashindano ya midahalo kuhusu masuala yanayokumba wakazi wa eneo la pwani na taifa kwa jumla. Masuala yaliyojumuishwa kwenye midahalo hiyo iliyosimamiwa na shirika la Samba Sports Youth Agenda ni pamoja na ufisadi, utumizi wa dawa za kulevya, mazingira na utalii. Kupitia midahalo hii, wanafunzi hao wanaimarisha juhudi za asasi husika kukabiliana na changamoto zinazozingira masuala hayo. Midahalo hiyo pia inanuia kukuza wanafunzi katika matumizi ya lugha na mazungumzo kwa umati. Shule za upili za Kayatiwi, Kwale na Wanambeyu zilishiriki mashindano hayo yaliyoandaliwa katika ukumbi wa Mvindeni.
Young men and ladies as well. Now that
Positive attitude to the work.
The impact of this debate, it helps a learner to learn, to know good English and to develop better in his or her studies.
On the topic we've discussed on about environmental, that is, our policies in Kenya affect the environment at large. I think both sides have done their best, and through this we are going to create awareness to all people out there that it is important that we conserve our environment.
Kwa huu mradi wa Fazil Chinoy Fellowship kupitia kwa ule mradi ambao kwamba Nuri anaofanya pale mashuleni wa mentorship, unasongesha vijana katika ujuzi wao na pia katika kujiimarisha, kujizungumzia, kwa sababu dosari kubwa ya dunia hii ni pale ambapo labda uko na ari lakini hauna sauti ya kuweza kuifuatilia.
Kwangu mimi ni fahari kwangu na nina furaha zaidi nikiona kwamba wanafunzi kama hawa wananufaika kwa njia moja ama nyingine.
I've been able to note some improvements. We try to initiate a mentorship program for the student to ensure that they are more developed in terms of debates.